Waenzi wa sanaa na kufanya sanaa ni kitu muhimu sana, na nipongeze sana Wizara ya Utamaduni, serikali imefanya kazi nzuri sana. Sasa sanaa, wasanii wengi hivi sasa Somalizi wanao sehemu ya kwenda kusemea, wanao neno la kusema. Serikali imefanyia jambo zuri sana na kupongeza sana serikali ya awamu ya tano chini ya Rais wetu John Pombe Magufuli. Magufuli wewe imefanya kazi sana, lakini sisi kwa niaba ya chama wilaya Bagamoyo lazima hawa 70 kaseme na kujali kwa ndugu yao, na ikiwezekana ili wafanikiwe, niombe Mheshimiwa Rais tetee ikae tukaa nizungumzie umuhimu hawa ambao wamehitimu na jinsi tulivyoishi nao nyuma, nije pia kamati ya siasa, ili na sisi tuombee kwamba hawa 70 basi wanatizama darasa sana, sababu wamefanya kazi kubwa sana ndani ya wilaya ya Bagamoyo. Atoka upande na wengi kamwambia nafasi zote hao wapate nafasi nzuri sana za kuweza kufanya kazi nzuri sana kama wanavyofanya. Na wengine tunatumia wakati pia kama vile mwaka huu kwa dunia. Rais wako vijana wenzao na wenzao. Mimi nimekaa sana, wanafuatilia sana ile kipindi, na hawa vijana wameweka heshima sana ndani ya wilaya yetu ya Bagamoyo. Na kuzungumza pale, nazungumza kutoka sanaa TASUBA Bagamoyo. Napongeza sana na kila la heri, na Mwenyezi Mungu awanyanyue na waweze kuwa washindi katika sanaa ya Tanzania. Lakini lingine ningelipenda kuona nao ofisini, nilizungumza nao, kila mtu kwao kutunzwa na kutunzwa sio baada ya mafanikio, kabla lazima wasikilize wanacheza jinsi gani, lakini ili vizuri lazima uwe umekaa vizuri. Kwa hiyo naomba tu siku ya Jumatatu asubuhi ofisa sehemu wilaya ili tuje nao nione jinsi gani ya kuweza kuwasaidia ili wapate vizuri zaidi katika siku za mbele katika sanaa yao. Lazima tuwasaidie, lazima tuwasaidie. Sanaa ni huduma ya taifa. Kushika bango la Bagamoyo, mwenezi waje pale asubuhi, lazima tusaidie, na ofisi ya Mungu pia lazima tusaidie nao, lazima tusaidie hawa ni vijana wetu, tusiwaache wakihangaika peke yao. Haya mazoezi wanafanya sio tuna bure tu, hapana. Lazima wale washibe, lakini pia akili zao zitulie vizuri sana, waweze kuwa vizuri, lakini pesa peke yao hiyo itakuwa ngumu sana.
Iliyotujenga katika misingi ya uwajibikaji na weledi katika taaluma mbalimbali tulizokuwa tukisoma. Ndugu mgeni rasmi, mahafali hii inajumuisha jumla ya wahitimu 70 kutoka katika kozi za ulishaji wa muziki na sauti, yani music and sound production, picha jongefu, yani film and television production, pamoja na sanaa za maonyesho na ufundi, yani performing and visual arts, katika ngazi ya astashahada na stashahada. Tulianza mwaka wa kwanza tukiwa wanafunzi jumla yao ni 88, lakini kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo maradhi, utoro na ukosefu wa fedha, tumebaki wanafunzi 70, wavulana wakiwa ni 41 na wasichana wakiwa ni 29. Ndugu mgeni rasmi, miongoni mwa mafanikio tuliyonayo katika umoja wetu wa wanafunzi, yaani wa TASUBA, ni umiliki na uanzishaji wa miradi mbalimbali kama vile Jipende Project na ujenzi wa kiwanja cha mpira Wa mikono wa wanaume. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio mengine ni uwezo mkubwa wa kitaalamu unaotokana na juhudi za wanafunzi katika kujifunza pamoja na ushirikiano mzuri wa walimu na wanafunzi. Ndugu mgeni rasmi, mbali na mafanikio, tumekuwa na changamoto kadhaa ambazo miongoni mwa changamoto hizo ni uhaba wa vitabu na vifaa katika fani mbalimbali na walimu ili kutosheleza mahitaji ya masomo mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, tunatumai changamoto zetu umezisikia na utatuwezesha kwa namna moja ama nyingine kuzitatua kwa faida ya chuo na wanafunzi wanaobaki nyuma yetu. Mwisho, tunatoa shukrani dhidi kwako ndugu mgeni kwa kuitikia mwaliko wetu na kujumuika nasi. Na dhahiri una shughuli nyingi ambazo ungeweza kuzifanya muda huu, lakini umeamua kutenga muda wako na kujumuika nasi leo hii. Sisi wahitimu kwa niaba ya wanafunzi wote tunasema asante sana. Risala imeandaliwa na Umoja wa Wanafunzi katika Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo wa TASUBA na ikisomwa kwenu na Ezron Tyson nikishirikiana na
Shahura.
Asante.
Yes, makofi mengi sana kwa risala hii ya wahitimu. Alihati umesikiliza kwa makini na wanakabidhi pale meza kuu. Vijana hawa wako makini sana, unaona pale Ezra akiwa amefanya sharuha